Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Tunapoishi katika hii dunia, tujue kuna maisha baada ya dunia, kuna maisha ya akhera ambayo ni maisha ya milele. Hii dunia ni starehe chache, ni anasa chache ambayo inamdanganya mwanadamu. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe chache inayomdanganya na kumuadaa mwanadamu. Kuna maisha ambayo ni ya milele. Ima ukaishi maisha ya milele motoni, Allah atuhifadhi na moto wa Jahannam, au ukaishi maisha milele ya peponi, Allah atujalie tuipate pepo ya Allah. Lakini je, utaingia pepo bila ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri? Kwa sababu gani? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu, haikuandaliwa wenye kumuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tupo safarini. Huenda ambaye anayezungumza hapa kwenye mimbari ukasikia kesho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui twaondoka lini kwenye hii dunia. Kama haujui waondoka lini, basi fanya amali njema kama unajua utakufa leo.